Ahly anaweza akampiga hata goli 4 Simba akiwa anahitaji. Kwa Simba. Simba hii ambayo tunaiona
Wapi hizo nne wapi? Benjamin Mkapa ama kule kwao?
Wapi hizo nne? Au kule?
popote pale. Lakini Ahly ana timu ya kumfunga Simba goli 4 vizuri tu kwa hichi ambacho anakifanya Simba ambacho tunakiona sisi.
Ahly ana uwezo huo bwana.
Na kwa kitu ambacho anakifanya Ahly kwa season hii pia. Ahly ana timu ambayo anaweza akamfunga goli 4 hata Simba na wala isishangaze yani. Kumfunga 4 Simba wala haihitaji nguvu nyingi.
Oh.
Kwa ajili timu haina balance na haihitaji ufundi mwingi sana kuiona timu haina balance. Job amezungumza kitu kizuri sana, na kuna saa nyingine of course unaheshimu viongozi wa hizi club, lakini hadi unajifikiria mara mbili utashi wa maamuzi ambao wanayachukua ni wa namna gani. Ni kweli ni utashi wa kifootball ama ni mambo tu ya mihemko mihemko tu?
Maamuzi kwa mfano maamuzi yapi?
Yes. Kwa mfano tunazungumza club haina balance. Kuna muda timu huelewi namba 6 katikati wa uwanja ni nani, timu ipo open.
Lakini sisi tuna wachezaji nani, nasi tuna wachezaji tumewasajili ambao
Yusuf.
Juzi hapa.
wao ndio wanatakiwa wapambane.
Yusuf, kitu kimoja.
Kama wachezaji wameletwa na uongozi umejiridhisha kwamba hao wako vizuri, kwa nini wachezaji wasipambane?
Of course
Kwani kiongozi anacheza?
wachezaji wanatakiwa wapambane. Lakini kiongozi, unajua club zaidi ya misimu mitatu ina shida na namba 6. Umeshasajili zaidi ya viungo watano, hamna namba 6 hata mmoja. Watu tutaanza kudoubt juu ya uelewa wako. Kwa ajili club zaidi ya misimu mitatu inahitaji namba 6 mmoja tu, na kila siku mnasajili eneo hilo hilo na hamleti namba 6. Alikuja Kanuti hapa kama mrithi wa Tadeo Lwanga. Kanuti hakuwa namba 6. Amewahi kuja Nasor Kapama, hakuwa namba 6. Amewahi kuja nani huyu ambaye yupo hivi sasa? Sio namba 6. Amewahi kuwa amekuja Sawadogo, sio namba 6. Sijui Hamisi ameonekana hafiti kwenye hilo eneo. Kwa haraka haraka nimetaja wachezaji watano wa kwenye eneo la kiungo. Club ina shida na namba 6. Katika hao wachezaji watano hamna namba 6 hata mmoja. Sasa kwa kufeli zaidi ya mara 5 haiwezi kuwa bahati mbaya. Watu wataanza kudoubt juu ya uelewa wenu wa kifootball. Kwa ajili mmekuwa mnafanya makosa mara kwa mara. Kama una uelewa mzuri, licha ya kwamba football saa nyingine ni kamari kwenye hizi sajili, lakini haiwezi kuwa madirisha matatu mpaka manne, na haiwezi kuwa una fail zaidi ya mara 5. Hicho ni kitu ambacho lazima kitakuwa kinawatia dosari viongozi.
Nasri, uelewa wa viongozi unaingiaje hapo wakati wao wana mtu ambaye anasimamia swala zima la usajili, scouting?
Hawezi kukwepa hii. Kama scouting anawafelisha mara kwa mara, lazima wamwajibishe.
Unampiga panga tu.
Haiwezekani wewe ni mkuu wa taasisi fulani umemkabidhi jukumu,
Unamuondoa scouting kama anakufelisha huyo.
either Maulid kakabidhiwa jukumu ya kuongoza hili jahazi. Kila siku jahazi linayumba.
Linazama.
Mtu wa kwanza kuwajibishwa ni Maulid, kwa ajili yeye ndo kapewa madaraka ya kuongoza hili jahazi. Kwa hiyo Maulid akiwa madhubuti, jahazi litaenda kwenye mwongozo mzuri. Viongozi wa Simba hakuna namna yoyote ambayo wanaweza kujisafisha kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Haiwezekani mnafanya zaidi ya sajili za wachezaji watano mkiwa mnatafuta namba 6 na bado hamumpati, alafu mkaa mnabaki sehemu salama. Job amezungumza kitu kizuri sana. Viongozi wameondosha washambuliaji wawili katikati ya dirisha bila kujua tatizo ni nini, kama tatizo lilikuwa ni hao washambuliaji au ni timu yao kiujumla haichezi vizuri. Wamemuondosha Baleke, wamemuondosha Moses Phiri. Baleke season iliyopita alifunga magoli 10. Season hii ambayo wamemuondosha alifunga magoli 8. Toka anakuja nchi hii Baleke, hakuna mshambuliaji yoyote mwenye wastani mzuri wa kufunga magoli zaidi ya Baleke. Na hichi ni kitu ambacho nilikizungumza toka anachukua huu uamuzi. Matokeo yake hivi sasa kipo wapi? Hawa waliowaleta wapi wamefanya nini zaidi ambacho waliwahi kukifanya Moses na Baleke? Kwa hiyo hivi vitu ambavyo wanavifanya viongozi wa Simba, of course tutazungumzia timu yao on pitch, lakini na wao tukianza kudoubt juu ya uweledi wa maamuzi yao ambayo wanayafanya, itakuwa ni ngumu sana wao kuweza kujisafisha. Hoja ambazo watazitumia wao kujitoa kwenye haya matatizo, nafikiri zitakuwa hoja ngumu sana. Na sifikiri kama wana hoja ya kujisafisha kwenye haya matatizo ambayo wamekuwa wanayafanya mara kwa mara. Kwa hiyo wachezaji wana wajibu wao, lakini na viongozi wenyewe wa taasisi kubwa kama Simba kuna namna wanafeli, na nafikiri moja ya sehemu ambayo wanatakiwa kuanza ni kujitathmini wao kuanzia juu.
Je, ikitokea wamefanikiwa hapa wakamnyoa Ahly na wakaingia nusu fainali, Kauli hizi zitabadilika?
Hazitabadilika, haitafuta hata siku moja madhaifu ambayo waliopo nayo. Kwenye mpira saa nyingine huwa vinatokea vitu ambavyo havijatarajiwa, lakini haiwezi kukufutia wewe madhaifu ambayo umekuwa nayo mara kwa mara. Hichi ambacho anakipitia hivi sasa Simba hawakipitii kwa bahati mbaya. Kaangalie msimamo wa ligi. Coast karuhusu magoli machache kwenye ligi zaidi ya Simba, licha kwamba Coast kacheza michezo mingi zaidi ya Simba. Sasa hiyo kwa haraka haraka hai make sense, haingii akilini. Yaani ni bora Coast angekuwa amecheza michezo michache afu Simba akacheza mechi nyingi, tungesema Simba akacheza, lakini Coast kacheza mechi nyingi kushinda Simba na bado Coast karuhusu magoli machache kulinganisha Simba.
Na hata Malota Soma hapo ametoa angalizo. Malota Soma pia.
Labda ana ukuta madhubuti Costi na kipa pia sio wa kitoto yule.
Kwa
Ambao wote ukiwataja kwenye kikosi cha Simba waingii mmoja mmoja.
hiyo tukimchukua Lawi yule wa nini center back wa Coast, Lawi na Henock Inonga, manake Lawi ni bora zaidi ya Inonga.
Kipa.
Tukimchukua yule center back wao wa Kikongo yule Mulumba na Che Malone, manake Mulumba ni bora zaidi ya Che Malone.
Mulumba,
Tukimchukua Miraji yule, yes, tukimchukua Miraji yule fullback wao ambao anapenda upande wa Mohamed Hussein, manake Miraji na Mohamed Hussein, Miraji ni bora zaidi ya Mohamed Hussein.
Inawezekana Mulumba ni bora kweli kwa sababu yuko Coast tu. Hata Che Malone mwenyewe.
Tukimchukua Jackson Shiga, manake Jackson Sugar ni zaidi ya nani
Shiga.
Kapombe.
Shomari. Alafu tukichukua golini kwamba Matampi ni bora kushinda Ayub. Sasa wana Simba ukiwaambia kauli hiyo watakuelewa?
Yaani ndio maana nikakwambia ukiwataja wachezaji wa Coast kwenye eneo la ulinzi mmoja mmoja hawaingii kwenye kikosi cha Simba.
Hata mmoja.
Yaani hao wote unanitajia watano hao.
Hata mmoja.
Lakini unity ukiwaweka as a unity wanavyo perform
Ila kwa golikipa wao Matampi na Ayubu unaweza ukasema Matampi ni bora zaidi. Matampi ameshafanya makubwa sana kwenye michuano ya AFCON na timu ya taifa ya Kongo.
hawawezi kukuelewa watu.
Watu hawezi kuelewa. Unajua wakati mwingine inawezekana mchezaji yupo kwenye timu hizi za madaraja ya kati tukamchukulia kawaida, lakini wapo ambao ni bora.
Ni kweli.
Yule Mulumba mimi kwangu inawezekana ni bora kuliko hata Che Malone, kwa sababu yuko vizuri hewani, yuko vizuri kwenye kunusa hatari, yani kwenye hatari zozote anajiposition vizuri.
Na unajua
Kwa hiyo inawezekana ndani ya Coastal Union wapo wachezaji ambao ni bora ukilinganisha hata na ambao wapo Simba.
Lakini overall Pomkai, ukiambiwa ulimegue lile eneo lote la ulinzi la Simba na la Coast, lipi utachukua?
Ndio. Utachukua la Simba.
unajua kwa nini?
Of course, kwa hiyo eneo la Simba ni bora kushinda eneo la Coast la ulinzi.
Unajua kwa nini hawa wachezaji wa Coast wanaonekana ni wazuri au wanafanya kazi nzuri kama wanavyozungumza Mkai?
Lakini
Ndio.
Kwa sababu they perform as a unit.
Okay.
Ni kama vile ambavyo leo hii ukimchukua Harry Maguire wa Leicester na wa United, utaona ni vitu viwili tofauti. Mulumba ana kaeneo fulani kadogo ka kudefend kuliko wakina Che Malone. Kuna muda akina Che Malone nakuwa wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Wana eneo kubwa la kuzuia. Kuna muda eneo ambalo Simba wanakuofa pale katikati, ule uwazi wanaokuofa wewe kama timu ambayo unashambulia ni kubwa kuliko ambalo Coast wanaweza kukuachia katika mchezo. Kwa hiyo Coast most of the time unawakuta wako kwenye nusu yao ya uwanja. Simba kuna muda wanapoteza heshima kwa mpinzani, inategemea na mpinzani mwenyewe. Kama sio Yanga, kama sio Azam, heshima kwa mpinzani inakuwa ni ndogo sana. Kwa unakuta muda mwingine wanakuachia eneo kubwa sana la kuoperate.
kwa maneno machache, at the team Coastal Union wanacheza vizuri kitimu kushinda Simba.
Ndio, kwa uchache kabisa. Sasa hapa kuna ujumbe wako. Nasiri huyu huyu ndiye aliyekuwa anawanyoshea kidole Baleke na Phiri kuwa wameshuka kiwango, wanatakiwa watafutiwe mbadala. Leo hawapo, anasema uongozi ulikosea kuwatoa Baleke na Phiri. Napata mashaka Nasiri
Yeye Maulid, yes, sawa.
huyo Angelo Masai
Yes, kapata mashaka na mimi. Aniletee hiyo clip na acha kazi.
akikuletea hiyo clip ambayo
Clip ya mimi kuwa nasema Baleke na Moses ni wabovu, na acha kazi.
bana Angelo Masai tunakupa leo na kesho
Kushuka
Anyway, Job alete kauli ambayo inashabihiana na alichokiandika na acha kazi.
utupatie hiyo clip mapema, alafu sisi Angelo Masai utatufanyia hiyo kazi. Anton
Kushuka kiwango, najua sometimes hivyo vitu vipo. Hata wachezaji nyota huwa wanashuka sometimes.
Na ni kweli Baleke na Pili walishuka kiwango pia.
Kwa mfano kama sasa hivi let's say, mfano sasa hivi let's say Maxi. Utasema ni kweli kashuka.
Ndio.
Lakini kila mmoja anafahamu ubora wake. Kwa sometimes sio kama akishuka basi ndo asiseme kama kashuka. That's the reality. Kwa inawezekana kuna wakati ndio
Yaani inawezekana Nasa amesema kushuka kiwango, lakini neno hilo waletewe mbadala Wao.
Sasa hata kama kuletewa mbadala ndo hawa.
Anyway, Maulid, sijawahi kuzungumza kauli ya namna hii. Kama Angelo ana hiyo kauli akiileta mezani, nipo tayari kuacha kazi. Kitu ambacho nilikuwa nazungumza mimi kwa kipindi kile kuhusu hao washambuliaji wa Simba, kwa nini walikuwa wana struggle. Kuna kipindi Simba walimsimamisha Clatous Chama akawa hayupo kwenye kikosi. Kina Baleke na Moses walikuwa wanacheza kwenye timu ambayo ilikuwa inapitia mazingira magumu sana. Timu ilikuwa haitengenezi na chance. Wachezaji wa mbele mawinga wao walikuwa Kibu na Onana. Wote walikuwa wanasifika kwa nyakati hizo kwa kujilinda zaidi. Saido ndio ambaye alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji. Saido hatengenezi nafasi nyingi kwa washambuliaji wake. Automatical Baleke pamoja na Moses wakawa wana struggle kwa ajili walikuwa hawapati huduma ya mara kwa mara. Lakini kipindi ambacho timu ilikuwa inatengeneza nafasi chini ya Robertinho, Baleke ndo maana akafunga hizo goli 8. Hizo goli 8 hazikuja bahati mbaya, alizifunga kwa ajili alikuwa kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi chini ya Robertinho. Lakini baada ya kuja Benchika, na watu wakumbuke mechi za kwanza za Benchika alikuwa anamweka bench Chama. Kwa hiyo timu ikawa haina creativity, timu ikawa inacheza defensively zaidi, timu ikawa haitengenezi nafasi, na ndio maana au washambuliaji walikuwa wana struggle. Hakuna kipindi ambacho nimewahi kusema Moses Phiri na Baleke ni wabovu. Hiyo kauli sijawahi kuzungumza. Kauli niliwahi kuizungumza ni hii, na niliwahi kusema hata Simba akileta washambuliaji wapya wanahitaji kufix timu yao kwenye eneo la mbele, timu itengeneze chance. Hakuna mshambuliaji ambaye atafunga magoli bila kutengeneza chance. Na mpaka hivi sasa hilo tatizo linaendelea. Na ndio maana hivi sasa Simba akifunga magoli lazima Chama atakuwa kahusika.
Oh.
Hakuna namna ya hapo. Tofauti na hapo hakuna. Asipohusika Chama hakuna goli. Either afunge ama assist. Timu haina ubunifu kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo automatically hata hao waliokuwepo, hata kama ni wabovu, lakini wana hiyo reason kwamba wanacheza kwenye timu ambayo ina wachezaji wachache wabunifu, hawapati nafasi za mara kwa mara za wao kuweka mpira kambani, na ndio maana wana struggle.
Sasa huyu Mr. Vebs wa Mtoni kwa Azizi Ali, yeye anasema Simba mbona wanatetemeka?
Kivipi?
Simba anatembeka vipi?
Simba wanatetemeka vipi bwana Mr. Vebs bwana, acha maneno yako.
Maulid.
Sema Simba wanatetemeka. Kitenge Simba ili afuzu anatakiwa ashinde goli zaidi ya 3, anasema, na asimruhusu Ahli kupata goli. Swali, je, Simba hii yenye ugomvi na clean sheet ina uwezo huo? Mie naamini Simba hapa akijipapatua itapata goli, ila sina imani kama Simba itamtoa Ahli. Tatizo ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba Ahli kwenye hatua hii haiangalii ushindi, hilo hana haja nalo kabisa. Hatua hii Ahli anachoangalia ni kufuzu, yeye anajali kufuzu zaidi kuliko kushinda.
Najua ujumbe wake.
Sasa Simba inaangalia kumfunga tu Ahli, hilo tu.
Mimi msimamo wangu ni kwamba kwenye mechi mbili, home and away, hakuna mechi ambayo inauliwa kwenye kiwanja kimoja.
Ndio.
Yaani mimi nitabaki na msimamo huo mpaka dakika yangu ya mwisho. Kuna timu nyingi sana kwenye viwanja vyao vya nyumbani washapata ushindi wa magoli 4, magoli 3 na wanaenda away ngoma inapinduka.
Lakini ngoma inaenda inapinduka.
Juzi tu hapa PSG aliwahi kumkandika nafikiri goli 4 sijui kitu kama hicho Barcelona. Walivyoenda New Camp kule ngoma ikabadilikia kule kwenye kipindi ambacho hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anataraji. Kwa hiyo
Yaani maana yake, yani unataka kutuambia ile kupindua matokeo, watu wanapindua meza.
of course watu wanapindua, yani hata ushindi wa magoli 5 ukiupata kwenye kiwanja chako cha nyumbani bado haukupi wewe assurance ya kwenda hatua inayofuata kama hujaicheza vizuri mechi ya ugenini.
Ndio.
Kwa mfano Yanga na Club Africains, Yanga walipindua meza ile.
Of course walipigwa 3 kule.
Maana hapa walipigwa
Club bila
Bila bila.
hapa bila bila.
bila, yes, Club African bila bila.
Yeah.
Yanga na Club Africain ile.
Yeah, bila bila.
Yeah, bila bila wakaenda away
Alafu akaenda kule
Washinda 1-0.
wakashinda 1. Sasa Young
nani akashinda Yanga huyo?
Yeah.
Africans
Unaona?
Stefan Aziz Ki.
na hicho ndio kitu ambacho nakipenda mimi. Unajua mimi nimetoa kauli hii kwa ajili ya mentality ya watu wengi waliokuwa nayo kwamba Yanga na Simba ziende dhidi ya hizi timu ambazo wanakutana nazo waende wakazipige nyingi kwa Mkapa. Kitu ambacho sio rahisi kutokea, na mara nyingine ukilazimisha kufanya hivyo unaweza ukapoteza hata matokeo ambayo ulishayakusanya mapema. Mfano tayari una uongozi wa goli 1, alafu mentality tu ni kumtandika Ahli goli nyingi, una sacrifice, unaenda unapoteza wewe. Baada ya kupata ushindi, baada ya kuangalau kulinda huo ushindi wa goli 1, unalazimisha, unakuta mechi inamalizika kwa sare au magoli yamerudishwa, mmefungwa nyinyi, mzigo unakuwa mzito mkenda away, lakini unaweza ukatafuta advantage yako ndogo ukiwa nyumbani, either ya ushindi wa goli moja ama usiruhusu goli la away, then ukienda ugenini pia unaenda kutafuta mazingira ya kupambana wewe kwenda hatua inayofuata kuliko kusema tu eti uende ukampige nyingi Ahli na Sundowns.
Na mfano mwingine, kwa sababu na mimi naanza kukubaliana na wewe, mfano mwingine hata Belouizdad. Belouizdad alikuwa alimpiga Yanga hapa.
Alimpiga 3 kule Yanga, lakini mechi ya huku
Lakini Yanga akaja akamnyoa hapa goli
Akaja akamaliza 4.
goli 4. Kwa hiyo hata Belouizdad pia hiyo mentality ya kusema walishaiua mechi nyumbani iliwatokea puani baada ya mechi ya kwa Mkapa hapa.
4 mtungi tena. Tumia neno. Kwamba na Belouizdad waliona shughuli hii imekwisha pale kwao, kwamba wana mtaji wa goli 3, wakasema bwana sisi kule iwe iwavyo tunaenda kujiangusha angusha tunapata sare.
3. Wakitufunga sana
Tufunga
Tena 3 mtungi
hata
sana goli 1,
yani.
mmoja tu.
wakitufunga sana 2.
2.
Yaani hiyo ndio kwa tabu kweli kweli, hata ndio goli la jioni. Lakini Belouizdad alipigwa hapa kama ngoma na Gwede akaingia na goli la 4 katika kamba.
Kama ngo.